Na mgogoro mkubwa kati ya Yanga na FEISAL Salum ni uvunjwaji wa mkataba na taratibu za uvunjwaji mkataba. Nadhani hiyo ndio issue kubwa, kwamba Feisal yeye anaamini kwamba amevunja mkataba na timu yake ya Yanga, lakini Yanga wao wanaamini kwamba taratibu hazikufuatwa. Kwa hiyo mkataba hujavunjika. Na kitu hicho ndio kilipelekea sasa Yanga wakaenda TFF kwenda kuomba wapate tafsiri au status ya mkataba kwamba mkataba unaendelea au umevunjika. Na TF walipofika TFF, manake Feisal yeye alifika akasema, bana, mimi nimevunja mkataba, nimepeleka notice of termination, nimerudisha pesa milioni 112 ambayo iko kwenye mkataba, lakini pia akasema nimeondoka klabuni na nini na nini. Basi baada ya Yanga nao kueleza upande wao na nini, ikawa imeamriwa kwamba na TFF sasa kwamba mkataba bado unaendelea, bado haujavunjika, kwa sababu wao TFF wanasema Feisal hakufuata taratibu za kuvunja mkataba. Hakwanza, issue kubwa ni kwamba hakuwa na sababu ya msingi ya kuvunja mkataba, kwamba kila kitu Yanga ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya chini ya mkataba wamekifanya, kwa hiyo yeye hakuwa na sababu ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo wakasema mkataba unaendelea. Feisal akarudi tena kwa mara nyingine kwa ajili ya review, nayo ikakataliwa. Baada ya kukaa tena kushauriana na mawakili wake, wakaona sasa wapeleke maombi kwamba mkataba ule uvunjwe sasa TFF, kwa sababu TFF wamesema mkataba ule unaendelea.
Kwamba Feisal mali ya Yanga.
Sasa wakaomba, sasa tunaomba mkataba basi uvunjwe. TFF tena wakakataa, wakasema hapana, sisi hatuvunji mkataba. Nyie kama mtaka mvunje mkakae huko mvunje, lakini pia wakasema hii swala sisi tushaliamua.
Tushalimaliza.
Kisheria tunasema ni res judicata, kwamba jambo likishakuwa limeshaamliwa tayari halitakiwi tena kuletwa. Kwamba tunasema litigation should come to an end. Kwamba haiwezekani watu mkawa mnashinda tu mahakamani, lazima kesi ifike mwisho. Kama jambo limeshaamliwa hutakiwi kulirudisha tena, na kama hujalizika inabidi ukate rufaa. Maanake kwa hapa sehemu ambayo Feisal anatakiwa kwenda ni CAS, Court for Arbitration of Sports, ambayo ni CAS, kwamba yeye ndio aende huko.
Kabla hujaendelea, kumekuwa na mkanganyiko, Watanzania wengi wanakuwa wanajiuliza njia za kuvunja mkataba zipoje, ama njia ambayo FEISAL Salum ametumia kuvunja mkataba, karudisha kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinatakiwa, hela ya usajili na mshahara wa miezi mitatu au minne kama sikosei. Njia hii ni sahihi ama sio sahihi kwa ufahamu wako?
Unajua pia hata ukisoma mkataba wa Yanga pia naona ulikuwa na tatizo. Kwa sababu unasema kwenye extraordinary circumstance Feisal akitaka kuvunja mkataba inabidi arudishe hizo pesa ambazo ndio milioni 112 ambayo ni pesa ya hiyo milioni 100 na hiyo ambayo ni mishahara ya miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Sasa kwa jinsi ulivyokaa naona haujakaa sawa, kwa sababu kama kutakuwa na extraordinary circumstance maana yake ni kwamba kuna just cause, kuna sababu ya msingi ya kuvunja mkataba. Katika mazingira kama hayo si sawa kusema mtu arudishe pesa. Mtu anatakiwa arudishe pesa pale anapokuwa anavunja mkataba bila kuwa na sababu ya msingi. Lakini mtu akiwa na sababu ya msingi hana haja ya kurudisha pesa. Maana yake tayari mpaka mtu anavunja mkataba, nyie upande wenu mnakuwa mshakosea. Kuna taratibu hamjazifuata zilizoko kwenye mkataba. Kwa hiyo kile hakikutakiwa kukaa vile. Kitakiwa kikae kwamba asipokuwa na sababu ya msingi ndio arudishe hizo pesa. Ila akiwa na sababu ya msingi anavunja tu. Na hakukuwa na haja hata ya kuweka, kwa sababu mtu akibreach mkataba kinachofuata ikiwa ni fundamental breach, upande wa pili unakuwa discharged na huo mkataba. Kwa hiyo nadhani tatizo lilianzia hapo, lakini pia kama sasa Feisal angetaka kuvunja huo mkataba, taratibu gani alitakiwa afuate? Kwanza itakiwa kuwe na sababu ya msingi ya kuvunja mkataba, na kama kungekuwa na sababu ya msingi, maana yake Feisal wakati wa kuvunja mkataba hakutakiwa hata kulipa hizo pesa, kwa sababu tayari kulikuwa kuna sababu ya msingi.
Pesa ya nini? Maana yake mmevunja mkataba, kuna vitu mliniambia mtatekeleza, mjatekeleza, basi mimi nauvunja. Kwa hiyo katika mazingira hayo hakutakiwa hata kulipa pesa yoyote.
Lakini sababu
Lakini sasa unapokuwa umevunja mkataba bila kufuata utaratibu, maanake hiyo inakuwa sasa kwa upande wako hiyo ni breach. Tunasema breach of contract ni kwa Kiswahili ni ukiukwaji wa mkataba.
Ukiukwaji wa mkataba.
Sasa kama umevunja mkataba bila kufuata taratibu, maana yake umekiuka masharti yaliyoko kwenye mkataba ambayo yanakuelekeza ni namna gani uvunje huo mkataba. Kwa hiyo pia inaingia kwenye breach. Sasa kukiwa na breach, mtu aliye breach mara nyingi huwa analipishwa fidia. Kwamba wewe umevunja mkataba, umekiuka taratibu, ulitakiwa ufuate hizi na hizi na hizi, wewe hujazifuata. Sasa hapa wewe unatakiwa ulipe fidia kwa huyu ambaye sasa ameumia kwa wewe kuvunja mkataba, Ambaye ni Yanga.
ambaye ni Yanga.
Na sheria za FIFA ukisoma zimeweka kanuni za FIFA za hadhi ya wachezaji, zimeweka kiasi ambacho mtu anatakiwa alipe, jinsi ya kukalkulate kwamba unaangalia thamani ya mkataba na nini na nini, timu imeingia hasara kiasi gani kumwendeleza huyo mchezaji na nini. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, TFF walivyoulizwa kwamba je, wana status ya mkataba huu ni nini, wao walitakiwa waangalie mkataba huu umevunjika au hujavunjika. Na mkataba huo unavunjwa, kitu cha kwanza kinachovunjwa mkataba ni notice of termination. Mtu akishatoa tu notice kwamba ana terminate, manake ashaonesha tayari intention kwamba yeye hataki kuendelea na nini na huo mkataba. Na katika mazingira hayo, hiyo tayari ni termination. Hiyo tayari ni termination. Sasa whether amefuata utaratibu au hajafuata, hiyo ndio hiyo tunasema kuna lawful termination na unlawful termination, kwamba uvunjaji wa mkataba kihalali na kutokuwa halali. Sasa kama uvunjaji ulikuwa si halali, ndio hicho sasa kinachofuata ni kumwadhibu kwa kumlipisha faini, fidia, amfidie yule aliyeathirika na huo uvunjaji wa mkataba. Kwa hiyo hicho ndio kilichotakiwa TFF sasa, baada ya kuangalia kwamba huyu ametoa notice. Lakini ukisoma wenyewe TFF wanasema tunatengua notice. Sasa unatenguaje notice? Notice ni mtu anaonesha nia ya kwamba hataki kuendelea na huo mkataba. Sasa mtu akishaonesha hivyo, unavyosema unatengua, sasa unatenguaje nia ya mtu ya kuto kutaka kuendelea na huo mkataba, unaitenguaje? Mtu kama hana nia ni hana nia. Kwa hiyo kilichotakiwa TFF wao wangeenda kwenye hiyo article 17 ya FIFA regulation kwenye masuala ya mkataba ya wachezaji, ambayo inazungumzia sasa kwamba nyakati zote kunapokuwa na ukiukwaji wa mkataba, breach kama hii iliyotokea kwa FEISAL, basi yule upande uliokosea au uliofanya breach au uliokiuka huo utaratibu ulipishwe faini, fidia, na pia kuna sanction, adhabu, anaweza akafungiwa miezi 3, miezi 4. Hicho ndicho ambacho haitakiwa wakifanya sasa TFF.
Ukijaribu kumsikiliza mwanasheria wa FEISAL siku ambayo alikwenda pale TFF, anasema kwamba wao wanafahamu kwamba walivunja mkataba wakati yao dhidi ya Yanga. Kitu ambacho kilichokuwa kinatakiwa kwamba walipishwe faini kutokana na adhabu walioifanya. Ambapo kilipishwa faini, mwisho wa siku FEISAL anakuwa huru kwenda anapopahitaji. Wewe unaonaje kisheria kweli kile kilichozungumza kilitakiwa kiwe hivyo?
Ni sahihi kabisa, kwa sababu mkataba mtu anapokuwa amebreach, amekiuka mkataba, ukiukwaji hasa unaotokana na termination, unfair, unlawful termination. Kwa sababu unlawful termination tayari hiyo ni breach, umekiuka mkataba, kwa sababu mkataba unakuwa na utaratibu jinsi ya kuvunja. Kwa hiyo usipofuata huo utaratibu, maana yake umekiuka mkataba, ndio hiyo breach. Sasa kunapokuwa na breach inayotokana na unlawful termination, hiyo maana yake ni fidia. Mara nyingi huwa inakuwa ni fidia, hasa kwenye issue za soka, hiyo ni fidia. Na hata kwenye issue za kawaida huwa tunasikia mara nyingi Serikali inavunja mikataba na wawekezaji bila kufuata utaratibu. Huwa wawekezaji wakienda huko nje huwa wanalipishwa fidia, lakini hatujawahi sikia kwamba mahakama huko nje ikasema kwa sababu Tanzania hawakufuata utaratibu basi huu mkataba bado unaendelea. Hapana, huwa kinachofuata sasa kwamba Tanzania haijafuata utaratibu wa kuvunja mkataba, sasa inabidi walipwe fidia ya kiasi fulani, mabilioni hayo. Kuna kipindi hadi ndege tunashangaa imezuiliwa huko, imeenda imezuiliwa kwa sababu ya kwamba mkataba ulivunjwa na upande mmoja bila kufuata utaratibu. Hivyo hivyo na kwenye soka sasa, sheria za FIFA zimeweka kwamba mtu akivunja mkataba hajafuata taratibu analipishwa fidia. Na kisha lipishwa fidia anakuwa huru, kwa sababu ile fidia inakuwa tayari inafidia ile hasara ambayo timu imeipata kwa kumpoteza yule mchezaji. Sasa kama ushafidiwa huwezi tena ukaendelea kubaki na mchezaji. Ushapata fidia yako, mchezaji anakuwa huru.
Sawa, wao walitamani iwe vile, mwisho wa siku wajawa vile. Unahisi kipi ambacho kimekwamisha? Kwa nini sheria isiende hivi?
Unajua kusema kipi kimekwamisha, manake TFF wenyewe kwanza wamejiongoza vibaya. Sasa siwezi kujua kitu gani kimefanya TFF wajiongoze vibaya, kwa sababu wana wanasheria wazuri wabobevu, lakini TFF wamejiongoza vibaya. Hicho ndio kinachokwamisha. Sasa kama wamejiongoza vibaya, manake sasa ni FEISAL kukata rufaa kwenda juu, kwa sababu taasisi ya uamuzi au chombo chochote cha uamuzi kukosea kupo, kujiongoza vibaya kupo, kwa sababu hata mahakama kuu huwa inakosea. Unaweza ukaenda na kesi yako mahakama kuu, wakakaa hata jopo la majaji watatu, lakini bado wakatoa maamuzi ambayo mwisho wa siku mtu akikata rufaa akaenda Court of Appeal, wanasema walikosea. Na walikuwa watatu, wote wamesoma sheria, wanakuwa kuna namna wamejiongoza vibaya katika kutafsiri za sheria. Kwa hiyo mimi naona TFF kuna namna wamejiongoza vibaya katika kutafsiri hizo sheria mpaka kufikia kusema kwamba tukiruhusu. Nimesoma sehemu ya hukumu, maana hizo hukumu naona sasa hizi zinafanywa siri sana. Wanasema hatuwezi tukaruhusu mchezaji kuvunja mkataba unilaterally. Hiyo tutakuwa tumefungua pando la box kwamba wachezaji sasa watavunja mkataba. Huku ni kujiongoza vibaya, kwa sababu hiyo ni hoja ambayo haina mashiko. Kama sheria yenyewe ya FIFA imeruhusu hicho kitu kwamba kunakuwa na breach inaweza katokea. Kwa hiyo wao kusema kutambua ile notice of termination ya FEISAL na kusema sasa wewe umevunja sawa, lakini hujafuata utaratibu, ulipe fidia. Hiyo sio kufungua pando la box, kwa sababu fidia ambayo angelipishwa ingekuwa ni fidia ambayo ni kubwa, ambayo inatosha kwa fidia Yanga, na ingekuwa ni kama adhabu kwake. Kwa hiyo wala isingefanya wachezaji wengine kama wanavyosema wachezaji wengine wengi wataanza kuvunja mikataba kwamba kwa sababu sasa tutakuwa tumeruhusu kila mchezaji anaondoka. Hawezi akaondoka kwa sababu pesa watayotakiwa kulipa ni kubwa. Ndio maana hata hii sheria iko hivi miaka yote. Mbona hatuoni huko nje wachezaji wakivunja mikataba wakiondoka? Hawavunji mikataba sio kwa sababu sheria ya kuwalipisha fidia haipo. Sheria ya kulipisha fidia ipo, lakini wakiangalia hasara wataweza kuipata kulipa hayo mabilioni ni wanaona hatuwezi kuvunja. Kwa hiyo hata TFF wangemwambia au FEISAL, tumepiga mahesabu, kwa hiyo unatakiwa ulipe milioni 400, 500, 600. Mchezaji mwingine hawezi akavunja kwa sababu atapata wapi milioni 600 za kulipa? Alafu mnampiga na suspension, huchezi mpira miezi 4. Mchezaji mwingine akiona anaona sasa mimi nipigwe nisicheze miezi 4, nilipe milioni 700, milioni 400, sijui milioni 300, nazitoa wapi? Kwa hiyo bado si pando la box kwa sababu tayari iko kwenye sheria. Kwa hiyo ni kujiongoza vibaya tu nadhani.
Sawa, kujaribu kuangalia miongoni mwa mashtaka ambayo Yanga wamepeleka kwenye kamati ya nidhamu ya Yanga, kama sikosei, shtaka la sita linasema ni kuzungumza na watu wengine ama kuzungumza na timu nyingine ikiwa bado FEISAL ni mwajiliwa wa klabu ya Yanga. Na jana FEISAL jioni aliweza kuposti taarifa kwenye ukurasa wake ambapo alikuwa anaomba msaada kwa Watanzania waweze kumchangia kiasi chochote cha pesa aweze kwenda kasi. Tujaribu kuliangalia kisheria hivi, ni kweli huenda kawa pesa hana au anajaribu kuizunguka sheria, anaweka yale maneno kuomba watu ili mradi akienda kule aseme sikuwa na pesa wala sikuzungumza na yeyote, ndio maana nikaweza kuomba watu hela. Kisheria imekaaje?
Hilo sio swala la kisheria, bali tu inaweza kuwa ni maoni ya mtu. Kwa Kwa sababu ukisema hana pesa au ana pesa, nadhani hilo issue yeye ndo anajua kwamba hana pesa au ana pesa. Lakini labda tu niende tu kwenye hiyo mashtaka ya kusema ana third party. Kanuni za FIFA ziko wazi, hutakiwi timu kuzungumza na mchezaji kama yule mchezaji bado ana mkataba na timu yake, timu nyingine. Kwa hiyo kama FEISAL hilo swala manake kama lingekuwa ni kweli na Yanga wana ushahidi, nadhani wangeweza kuishtaki hiyo timu nyingine TFF. Lakini ukiangalia kwenye ile case iliyokuwa TFF waliraise hiyo issue, lakini TFF walikataa, wakasema hawajaleta uthibitisho kwamba kuna timu nyingine inazungumza na FEISAL. Kwa hiyo bado zinabaki tu kwamba ni rumors, kwa sababu light ingekuwa ni kweli, maana yake Yanga wangekuwa na ushahidi na wangeweza kutoa ushahidi mbele ya TFF. Lakini kama wameileta tena kwenye kamati ya nidhamu, kama FEISAL akihudhuria kwenye kamati ya nidhamu au wakaendesha hicho kikao cha kamati ya nidhamu, labda sasa hizi atakuwa wamepata ushahidi ambao wanaweza wakautoa kuthibitisha kwamba ni bana, wewe ulikuwa unazungumza na timu fulani, mazungumzo yako ni haya, ushahidi ni huu, basi.
Sawa. Tumalize na hii ya mwisho. Kitu gani ambacho unahisi kinakwamisha? Ni mara ya kwanza, ya pili, ya tatu FEISAL amezulia pale TFF na sasa hivi jambo linakwenda kasi. Kwa nini jambo linaenda hivi? Kwa nini mambo yasiishe kila siku FEISAL FEISAL? Kisheria kwa nini jambo kama halijakaa sawa hivi?
Nadhani pia FEISAL mwenyewe na mawakili wake kurudi tena CAS mara nani TFF mara ya tatu, waliprolong, walirefusha sana hii swala. Walivyokataliwa review, huo ndio ulikuwa wakati mwafaka wa kwenda CAS. Lakini kurudi mara ya tatu ndio maana inaonekana kama wamerudi mara nyingi, lakini utaratibu ni kwamba ukienda TF, kesi ikipelekwa TFF ambayo mara ya kwanza walipeleka ni Yanga. Ukipeleka TFF ikiamua inabidi uombe, kama hujalizika unaomba review. Ukiomba review ikiamliwa hujalizika unaenda CAS. Kwa hiyo nadhani linaonekana ni refu kwa sababu wamerudisha mara ya tatu. Lakini kama baada ya mara ya pili review ile kukataliwa wangeenda CAS, isingekuwa refu. Lakini mwisho wa siku kesi huwa zinakuwa ndefu. Kwa sababu ukipeleka kesi haisikilizi siku moja. Kuna muda wa kuahirisha hapa, kujipanga, unaweza ukaenda ikatajwa tu ikapelekwa mbele. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta toka limeanza mwaka jana mwezi wa ngapi sijui huko. Lakini mpaka sasa hivi bado lipo. Na linaweza likaendelea mpaka mwakani. Mpaka wakaende CAS huko wapi wapi. Itachukua muda. Kwa hiyo linaonekana ni refu kwa sababu pia taratibu za kimahakama, lakini na wao kulirudisha tena kwenye taasisi ile ile iliyokuwa imeshaamua. Walikuwa wamelirefusha, na maana inaonekana kama wameenda mara nyingi. Lakini actually si refu, kesi huwa zinachukua muda.
Lakini wewe unaamini FEISAL kwenda CAS, kile ambacho anaamini yeye anakwenda kupata haki, huenda haki yake ikapatikana?
Yeah, itapatikana kwa sababu wao CAS wataangalia sheria zao za FIFA, then wataangalia na mkataba husika ulikuwa unasemaje. Then wataamua, wataangalia na uamuzi uliotolewa. Kwa sababu CAS wanaenda kama rufaa, kwa hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa kuna ushahidi mwingine unatolewa, kwa sababu ushahidi na kila kitu kishatolewa huku chini. Wao watakuwa ni kupitia tu faili na kupitia sasa na hizo argument. Hoja. Kwa nini umekata rufaa? Hujalizika na nini kwenye ule uamuzi? Ule uamuzi unasema hivi, kwa nini hujalizika? Sheria inasemaje? Sasa wao ni kama mizani sasa kwenda kupima kwamba huu uamuzi umefuata sheria. Kitu cha kwanza cha kujiuliza ambacho hata TFF walijiuliza, je, uvunjaji wa mkataba umefuata sheria? Na kama hujafuata sheria, ni nini kilichotakiwa kifanywe? Remedy ilikuwa ni nini? Kwa sababu kuna mkataba kweli uvunjaji hujafuata sheria, lakini remedy ilikuwa ni nini? Unaweza ukawa unakiri kwamba kweli sijafuata sheria, lakini sijaridhika na remedy, yani ni ile nafuu walioiweka TFF kwamba nafuu. Kuna uwezekano wa kukaa. Mara nyingi hata wanasheria tunashauri kama kuna uwezekano wa kukaa na kumaliza, ni bora watu wakakaa wakamaliza, kwa sababu kesi huwa zinachukua muda, zinachukua pesa. Kama saizi unaona anachangisha kwamba jamani nichangieni na nini, maana yake hapo anaenda kutoa pesa. Na akifika kule mwisho wa siku, kwa sababu iko wazi kwamba hakufuata utaratibu, Ataambiwa alipwe fidia kwa sababu ndio remedy iliyopo. CAS hawezi wakamrudisha Yanga kwamba sijui kama wachambuzi wengine wanasema kwamba atamwambia wewe urudi Yanga. CAS hawezi kumrudisha Yanga, lakini swala la fidia aliepukiki kwa sababu kweli ukiangalia hakufuata taratibu. Kwa hiyo sasa kwenda kulipa fidia za CAS na ambapo pengine angeenda pia Yanga nao wangemtajia kiasi cha kulipa kwamba bana lipa kiasi fulani. Kwa kama kuna uwezekano kwenda Yanga ni vizuri kwenda Yanga. Kama gharama ya kwenda Yanga itakuwa ni nafuu na kuzungumza na Yanga kurekebisha kwamba tuachane kwa amani, itakuwa ni rahisi. Lakini kama anaona Yanga labda wanakuja na kiwango kikubwa au anaona kwenda CAS kutakuwa na nafuu, basi aende CAS. Unajua haki ya kukata rufaa ni haki ya msingi ya kila mtu. Unapoona pale hujaridhika inabidi ukate rufaa. Kwa hiyo si sawa kumlaumu kwa kukata rufaa. Kwa sababu mtu mpaka anakata rufaa maana yake kuna hoja anaona hajaridhika. Kwa hiyo ni haki yake aende akate rufaa ili zikasikilizwe, na huenda labda CAS wakaja na faini na fidia ambazo zinaweza zikawa ni ndogo, kwa sababu yeye ndo amefanya kazi na Yanga, anawajua viongozi wa Yanga. Pengine anajua akienda Yanga pale akaomba kwamba navunja mkataba, wanaweza wakamwambia bana bilioni 1. Lakini anajua nikienda CAS atasema milioni 200, 300. Kwa ni haki yake. Mimi namtakia tu kila la heri, akapambane.
Yes, yeye anamtakia kila la heri akapambane. Ni wakili wa kujitegemea, advocate naweza nikasema hivyo, Zawadi Lupelo. Mfuatilie kwenye mtandao wa Instagram, anajulikana kwa jina hilo, Zawadi Lupelo. Mengi tumezungumza kuhusiana na sakata lazima la FEISAL, kisheria imekaje? Yeye amezungumza ya kwake yale ambayo anahisi kwa upande wake ni sahihi, lakini na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu unaweza kuongea kwako ambacho wewe unahisi kwamba ni sahihi. Kama kuna kitu ambacho amekizungumza unahisi kwamba amekosea, hebu tuambie kwenye comment hapo, hiki ulichokiongea mheshimiwa utakuwa umekosea. Ila kama kuna kitu ambacho amekiongea wewe umekikubali moja kwa moja, pia tuambie kwenye comment kwamba kwa hiko ulichokiongea umekubali. Mwisho kabisa nikusihi tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video ya kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks.